Nimekuja huku ni Boko Chama na nyuma yangu ni vijana hawa kuanzia umri wa chini ya miaka 13 mpaka 17 wanashindana. Lengo ni kuonyesha vipaji vyao, labda pengine wamefikia katika hatua gani, na nimezungumza nao, wanasema hamu yao kubwa ni kuhakikisha kwamba vipaji hivyo vinaendelezwa na pengine vinawaletea ajira siku zijazo.
Kwamba mpira ni ajira na wajitume katika mazoezi, wafanye vizuri.
Vijana wapambane kuendelea kufanya mazoezi na wazazi wasapoti nanili watoto wao ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Makocha wa timu zote ambazo zimeshiriki kwenye bonanza hili la vijana wenye umri chini ya miaka 13 wanasema wameridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na vijana hao, na wanasema kwamba iko siku moja pengine timu ya taifa ya Tanzania itakuwa na vijana wenye uwezo wa kucheza soka lile la kufundishwa, na haya ndiyo yalikuwa maneno yao.
Ila kwa kuwa bado wanakuwa, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwajenge kuanzia sisi makocha pamoja na wazazi, tukishirikiana kwa pamoja. Kuna swala la lishe na mazoezi yapi ambayo anaweza kawajenga kuwa na misuli ambayo mizuri, lakini kikubwa sana ni lishe. Tunakosa sana lishe ambayo ni sahihi kwa watoto, kwa sababu kuna lishe ambayo ukimpangia programu ya kula, wakati mwingine mzazi anashindwa kufanya nini, kuhandle ile situation kwamba mazingira, si pesa, si na nini, inakuwa changamoto. Kwa hiyo miili yetu ndio jinsi tulivyo, lakini mwili na kipaji ni vitu tofauti.
Kwa huku mitaani, especially sasa hivi kuna academy nyingi sana za watoto, kila mtu anajiandaa kwa watoto anajiandaa. Tunaomba watusaidie sana kwa sababu yani kikubwa sana sio jezi, hapana, ni vifaa vya mpira, especially mipira, vifaa vya mazoezi, especially mipira na koni. Mipira sana, kwa sababu mtoto ili umfundishe anahitaji kwa siku aguse mpira si chini ya mara 1000. Watoto wapo 30 timu moja, mna mpira miwili, watagusa mara ngapi mpira? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo TFF pia kuna zile misaada inatoka huko FIFA. Watuone academy kama hizi hapa tunajitolea sisi kufundisha, watuone kwa kweli. Na sisi tunajitolea tuwaendeleze watoto wetu, watetee taifa letu. Kwa kweli humu kuna vipaji sana.
Na leo hii nilikuwa hapa Boko Chama ambapo vijana wenye umri chini ya miaka 17 walikuwa wakionyeshana kazi. Hadi wakati mwingine, ni mcharishaji wako Mario Cheto. Kwa heri kwa sasa.